Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Nashukuru Watanzania wote kwa kutusapoti. Bila wao si kitu, wamekuja kwa wingi, wametupa sapoti. Namshukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Maswali? Hakuna.
Yeah, sure.
Yeah, labda ugumu wa mchezo ulikuwa ni upi hasa na nini ambacho mlikibadilisha kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha
Mechi kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu, haikuwa ngumu sana kwa sababu tulipata nafasi, tumeshindwa, tumekosa, tumerudi ndani, mwalimu ametupa maelekezo, tumerudi kipindi cha pili tumeweza kupata nafasi, tumetumia.
Sure, wewe ni mtu ambaye umeshiriki mchezo wa leo, lakini wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitumikia taifa kwa muda mrefu. Kiu yenu kama wachezaji, mnatamani kuona tunafanya kitu gani kwenye mechi hizi za kufuzu AFCON?
Mimi nasema tunatamani tena kurudi AFCON kwa sababu mimi nilikuwa sijaenda AFCON, nimepata nafasi hii tena, tunatamani kwenda tena AFCON.
Unalizungumziaje goli lako?
Da, nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu.
Swali la mwisho.
Sure. Bora nimeona baada ya kufunga wakati unaenda kushangilia, nikaona kama zile ulianza kulia. Ni nini labda kilichokusukuma hadi ukataka kushangilia baada ya kufunga?
Nina furaha, nilikuwa na furaha kwa sababu ndo goli langu la kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.
Asanteni.
Subscribe MCL Digital.